Mkuu wa wilaya ya Tunduru amepigiwa simu na amepewa taarifa kutoka kwenye vyanzo vyake kwamba ndani ya chumba hiki ambapo nimesimama humu mlikuwa na mwanafunzi ambaye amekutwa na Bwana David Ruya ambaye ni mkazi wa hapa, lakini anajishughulisha na kazi za hapa na pale, lakini bado uchunguzi unaendelea, na kwa sababu wamejaribu kuwauliza hapa, inaonekana kuna wanabisha kwamba hawakuwa wanafanya chochote, lakini alivyoulizwa mwanafunzi mwenyewe anasema alikuja hapa kwa azima simu ili ampigie dadake kwa sababu dadake alikuwa kwenye mgahawa, lakini baadaye kabadilisha Kiswahili tena, anasema alikuja hapa kwa ajili ya kuazima simu ili akaangalie katuni.
Mbona tunarekodiana, shida nini?
Unaendeleaje bwana?
Naendelea vizuri.
Yule binti yuko wapi?
Mbona tunarekodiana jamani? Lakini
Sasa we mwanaume mtu mzima, mtoto wa miaka 12 anaingiaje kwenye chumba chako saa 5 za usiku kuja kuchukua simu ya kwako?
Anampigia dada yake, lakini kumbuka sikujua kama kwamba anaenda kumpigia dada yake wala ni, ila yeye alivyokuja akaniambia naomba nimpigie dada, na nikampa simu akaenda kukaa kule.
Saa 5 Saa 5 za usiku.
Sawa, ndio saa 5 za usiku.
Dada njoo, ngoja dada aje, ngoja dada aje.
Hebu angalia Calls, angalia nani hiyo hapo wakati hiyo Sina saa hiyo brother.
Dada. Hawa huyu walikupigia simu hapo?
Haja nipigia simu na hapo kwenye contact yake hamna contact yangu.
Angalia amempigia nani? Angalia kwenye contact yake.
Hakuna, hakuna.
Sawa, sikatai.
Aliwahi.
Angalia aliyempigia ni nani.
Huwa anakupigia kwa simu yake.
Hajawahi kunipigia.
Kwa nini leo saa 5 za usiku?
Sasa Mheshimiwa
mtoto wa miaka 12 kwenye chumba chako, ngoja.
Kwa hiyo muda kama huu mimi nakupigia restaurant. Sasa leo tumewahi kumaliza. Nikasema ngojea ndo narudi nyumbani. Kurudi nyumbani nimemkuta huyu hapo nje. Kumfika hapo nje nimemkuta nje ndo nimefika tu. Mbona uko nje mwenzangu, nimesahau funguo. Nikamwambia kwa nini hujakuja kuifuata? Maana restaurant sio mbali ni hapo. Akanambia nimeona tu nikusubiri hapa. Mimi sasa nafungua mlango nasikia simu. Nikashika simu yangu, mbona simu yangu sio hii? Nikamuuliza wewe una simu? Sina. Anataka akimbie aje sijui ndo huko.
Hivyo mkuu wa wilaya hii ya Tunduru aliamuru kwamba basi jeshi la polisi wakamate wote kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Binti baada ya kuhojiwa amekiri kwamba amekuwa akitumikishwa kingono na huyo mtuhumiwa, lakini pia vipimo vya hospitali vimeonyesha kwamba huyu mtuhumiwa amekuwa akimwingilia huyu binti. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na nimeshajulishwa na wenzetu wanaohusika na mambo ya mashtaka kwamba mtuhumiwa atapandishwa kizimbani kwa makosa ya ubakaji wa mtoto wa miaka 12.
Azam TV, burudani kwa wote.